Ehe, hamjambo. Mimi kwa kufikiria kwangu, mimi nikiona mume wangu ama bwana ambaye amenioa, ameenda ameanza mambo ya mipango mingine, kama ni ya kando ama aoe ama awe na bibi pa, mimi hata siwezi kamwambia mtu, hata kama watu wanajua, siwezi nikamwambia mtu. Mi sifichi, mi nitamwambia Mungu, mi nitaenda kwa nini, nitalilia tu Mungu, nitalilia tu Mungu, hakuna kitu kingine. Sababu imagine we uko kwa nyumba, we ni bibi. Na usiseme ni bibi ya kwanza ama ya pili ama ya tatu ama ni ya nini. We ni bibi. Au tuseme bwanako yuko pahali wanacheka na watu wengine. Alafu we huku unalia. Nani anaumia? Na unajua ukienda kuambia saa zingine uambie mtu fulani na hivi na hivi, bwanangu hivi na hivi na hivi na hivi. Atasikiliza. Wakati anakusikiliza, anauliza utamaliza lini akaambie wenzake. Unaona? Ama usikie hata si wewe peke yako, hata akina wengine na hivi na hivi. Utasema ah, kumbe sio mimi peke yangu, lakini sio wewe peke yako, lakini imesaidia nini? Sababu uchungu wako ni wako, wa mwingine ni wa mwingine, na wa mtu mwingine ni wa mtu mwingine. Ukimwambia mambo yako ya siri, mtu mambo yako ya siri, ni kwenda tu anaenda kuyatoa nje, kukusengenya. Na wewe unachekelewa na marafiki zake na marafiki zako. Na hakuna kitu inasaidia. Wala pengine hata kupatia mawaidha. Wala pengine hata hakuna kitu atakusaidia atakwambia cha kukusaidia. Na maneno yote umemwambia. Na hakuna hata kamoja atakwambia fanya hivi. Hata akikwambia fanya hivi atakwambia nini? Akwambia utoke kwa nyumba uende? Hapana. Akwambia ukapigane na huo nini mtu ama rafiki uko na bwanako? Hapana. Atakwambia tu, lakini hakuna kitu itakusaidia. Akitoka ataenda ambia watu wawili. Watu wawili nao waenda wakawaambia wengine. Unaona? Funga mlango, lilia Mungu, mwambie Mungu nipe amani. Ikiwa ni mapenzi yako badilisha huu mwanamume. Anatoka njia, anapotosha, anashika njia ambazo si hazifai. Unaona? Mkumbushe amri zako. Ongea naye binafsi, ongea na yeye, muite kwa jina lake. Arudi kwa njia ile ambayo inafaa. Lakini usifikiri ukiomba leo ati jioni atakosa kwenda. Unaweza ukaomba, tena vile unaomba ndio tu zidi anaenda kutembea. Lakini kaa ukijua Mungu atajibu hao maombi. Mungu tu atajibu hao maombi. Hata kama ni amekuja ukamwambia, mwambie hivi na hivi mimi sifurahii na hivi na hivi na hivi na hivi. Si vizuri. Sababu hata mimi nikienda hivyo ama nikienda kwa njia hiyo, utafurahia? Utafurahia. Na pengine ukisikia mtu mwingine anafanya hivyo utaanza kusema anafanya mabaya ama unaanza kumkosoa na wewe. Kwa nini tusijenge nyumba yetu? Wewe lilia Mungu, omba, ambia Mungu vile unahisi roho yako, sababu wewe ni wewe tu na wewe tu, uongee tu na Mungu. Unaona, sababu nimechunguza nikaona hata hii mambo ya watu kwenda kuambia watu ati sijui bwana ako na nani, ako na nani, ati ongea naye. Ongea naye aache, hawezi acha. Ile kitu wanafanya atakosa. Kama alikuwa wakipitia ile njia wanaonekana, watabadilisha njia. Kama atakuwa akikutana pahali fulani, wataacha wataanza kukutana pahali kwingine. Haya, wewe nawe unafikiri ati waliachana wapi? Lakini Mungu tu akisema tu acha nikubadilishe roho yako we mwanamume.
Ukae na familia yako vizuri, utunze familia yako, utatunza. Na watu waache kusema ati wasichana ni wengi ati kuliko wanaume. Ndio maana wanaolewa wawili, hapana. Wanaolewa wawili na ni vita iko huko, mara wanapigana na hakuna nini. Sasa Mungu aumbe watu wengi ndio wapigane? Ati wasichana wawili, ati wasichana wawili waolewe na bwana mmoja. Na wanaenda kupigana. Ni Mungu gani huu anaumba watu wengi ndio wakapigane? Hata kama ni wewe. Kama unataka bwana, vumilia, omba Mungu akupatie bwana yako na atakupatia na atakuonyesha. Na utafurahia. Na wewe nawe ambaye bwanako ametoka, acha kushinda ukienda kuongea, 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 kuongea. Kuna mwingine anaweza haya, anakuja kuniambia juu wanaume wako hivyo. Unafikiri sisi tuliona lini? Kwanza kama huu wangu alianza lini na mimi siongei? Hebu niambie. Unaenda kumwambia mtu mgonjwa, yeye ni mgonjwa. Na acha azoee huo ugonjwa. Sasa hata unaweza ukasikia hiyo ni style wa saa hii. Unaona unashindwa anakuambia nini? Ni vile hata kukuambia sababu hataki kusengenya bwanake. Unaona? Sasa ndio nakwambia, hebu afadhali shida zako tu ulilie Mungu. Mungu tu akusaidie. Oi, usiache bila kusubscribe, please, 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 please. Please, please.